Chanjo ya kuzuia saratani ya kizazi ilizinduliwa jana katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bondeni, kaunti ya Nakuru, huku wasichana wakijitokeza kwa wingi kupewa chanjo hiyo.
Evans Asiba anazungumza na usimamizi wa hospitali hiyo kuhusu mpango huo unaolenga wasichana wa umri wa miaka 10 kuelekea juu. Asiba, hujambo? Tueleze tu jinsi wakazi eneo hilo wamechukulia suala hili la chanjo ya kizazi.
Na Masiba, sijui kama unatupata?
Nawapata kwa njia iliyo sawa. Samahani, kulikuwa na tuseme tu hitilafu ya mitambo kidogo, ndo sababu tu kuweza pengine kupatana kwa njia nzuri, ila tu ni kwamba leo ni siku ya pili ya ile tu baada ya uzinduzi rasmi katika jimbo hili ndogo la Nakuru Magharibi, wakiweza tu kuweza tu niseme kwamba kuanzisha chanjo hii iliyong'oa nanga hapo jana, wazazi wakiweza tu kuwaleta watoto wale walio kati ya miaka 10, chini ya miaka 10, wote wakiletwa katika zahanati hii kuweza tu kupata hiyo sindano ya aina hiyo ya chanjo ya HPV itakayo ya niseme tu kwamba saratani ya njia ya uzazi. Na moja kwa moja tutakuwa nitakazungumza na daktari anayesimamia kituo hiki aweze kutuambia pengine hali vipi, mambo vipi kufikia sasa hivi leo ikiwa siku ya pili. Pengine tu ukianza kwa kujitaja, tuambie mambo vipi hapa? Tunajua kwamba walizindua rasmi hapo jana na kufikia sasa watu wanakuja vipi na hii inahudumia kiasi kipi cha watu?
Watu naweza kusema kwamba wazazi waliweza kupatiwa information jana na waliweza kuleta watoto wao kwa chanjo, hasa watoto waliotoka shule ya Baharini na pia St. Paul, na ilikuwa nzuri sana. Na hata hivi leo kuna tayari wazazi watatu wameweza kuleta watoto wao wa kike wa miaka 10 ili waweze kupata chanjo ya HPV vaccine. Na hii chanjo, jinsi ambavyo mliweza kuelezewa kwamba inasaidia kuzuia ugonjwa wa saratani ya njia ya kizazi kwa watoto wetu wa kike wa umri wa miaka 10, na wanapewa shindano mbili wakipewa shindano ya kwanza inachukua muda wa miezi 6 ndiposa wanaweza kupewa ile shindano ya pili, na hasa imethibitishwa na with our county kwamba na even with the World Health Organization kwamba ni nzuri, ni njema na ni safe kwa watoto wetu wa kike wakiweza kupewa chanjo hili. Kwa hivyo tunahimiza wazazi wote walio na watoto wa kike wa umri wa miaka 10 walio katika eneo hili la Biashara Ward pamoja na Bondeni waweze kuleta watoto wao hapa Bondeni Sub County Hospital ili waweze kupata chanjo, na chanjo ni free of charge, hailipishwi pesa yoyote, lakini inapatikana katika hospitali yoyote ile ya serikali. Kama uko mbali na Bondeni Sub County Hospital, basi unaweza kuenda katika hospitali iliyo karibu na wewe, hospitali ya serikali, ndiposa mtoto wako aweze kupata chanjo hili ya HPV ili uweze kumsaidia mtoto wako kwa kiwango ya juu sana.
Na hebu tuambie, umesema kwamba ni sindano mbili, moja ikiwa sasa hivi na nyingine baada ya miezi 6. Ni njia zipi mnatumia kuhakikisha kwamba mmeweza kuhakikisha kwamba baada ya miezi 6 wataweza kurejeshwa mahali hapa au kwingineko waweze kupata sindano hiyo kwao? Mseme kwamba mnawaandikia katika mseme kwamba vitabu vyao vya vile vya kuja katika matibabu au ni vipi mnawaambia kwamba mnahakikisha kwamba watapokea sindano ya pili?
Wakati wanapokuja tunawaandikisha katika vitabu zetu. Kuna registers ambao tunatumia kwa kuwaandikisha rasmi. Kwa hivyo kuna reference, hata wakati wowote ule ukirudi bado utapata the reference. Na pia kuna kadi ambayo kila mtoto anaweza kufanya nini, kila mtoto anapewa, na kuna details ambazo ziko katika kadi hii wakati ambapo mtoto amedungwa shindano. Tena kuna tarehe rasmi ambayo tunampatia ya kuweza kurejea kuweza kupata hiyo shindano ya pili ambayo sasa itaweza kukamilisha hiyo kipindi yote ya kuzuia hiyo kansa, saratani ya njia ya kizazi.
Na tuambie pia ni njia zipi mnatumia kuhakikisha kwamba mmeweza kuwafikia wote, pengine kwa kutumia wale wahudumu wa afya katika jamii hii, wenyeji wa eneo hili, kuweza tu kuhakikisha kwamba mmeweza kuwafikia nyumba kila nyumba.
Tuna wale madaktari wa mashinani tunawaita community health volunteers. Hao ndio tunawatumia sana sana kwa kuweza kuwafikia wale walio mashinani, kuwaelezea habari hii njema kuhusu hii uzinduzi wa HPV vaccine, ili wazazi wote waweze kufikia kiwango ya kupata maarifa ama ufahamu wa kwamba ni muhimu kwamba waweze kuleta watoto wao kuweza kupata chanjo hii katika hospitali yetu hapa Bondeni Sub County Hospital na hata hospitali ya serikali yoyote ile ambayo iliyo karibu na mzazi katika eneo hili la Nakuru County. Lakini hasa sisi mahali tulipo hapa ni Biashara Ward, na wazazi wote walio katika hii ward ya Biashara wanahimizwa walete watoto wao hapa katika Bondeni Sub County Hospital.
Tunapomalizia, hebu tuambie kama mmepata changamoto zozote kwa katika zoezi hilo, na pia utuambie mtachukua muda gani. Tunajua kwamba mlizindua hapo jana, mtaenda kwa muda gani kuweza kuhakikisha kwamba mmeweza kufikia wote?
Ni kwamba ilizinduliwa hapo jana, lakini tunaendelea kuhimiza wazazi. Hakuna muda ambao uliowekwa kwamba ni muda huu, lakini wazazi wote wanahimizwa kwamba waweze kuleta watoto wao kupata chanjo hili, kwa sababu ipo, imeletwa na haina, it is free of charge. It is not charged at all. Kwa hivyo wazazi tu wanahimizwa waweze kuleta watoto wao kuweza kupewa chanjo.
Changamoto zozote kaa pengine yule mkurugenzi wa muuguzi mkuu wa kituo hiki?
Kwa hivi sasa hakuna changamoto ambao tumeweza kupata, ni vile sasa wazazi wanawaleta watoto wao pole pole, lakini nina imani kwamba wakipata neno hili wataweza kuwaleta watoto, watakuja hapa kwa wingi, lakini kwa hivi sasa hakuna changamoto lolote ambao tumeweza kupata.
Kwa hivyo tunajua kwamba tunapoelekea ni wiki moja hivi shule ziweze kufungwa, itakuwa nafasi nzuri ya wazazi waweze kuleta watoto wao.
Wazazi, wakati shule zinafungwa, kila mzazi ahakikishe kwamba amekuja na mtoto wake, asitume mtoto peke yake, lakini akuje na mtoto wake ili aweze kudungwa wakati ambapo anaona, akihakikisha kweli mtoto amepata chanjo.
Haya basi, huyo ni muuguzi mkuu wa kituo hiki kwa jina Rose Mboya akiweza tu kutuambia shughuli hiyo, zoezi hilo lilianza hapo jana, na pia nitaweza tu kuzungumza na yule mmoja katika anayewasaidia kupata niseme kwamba wazazi na kueneza injili hii katika vituo tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba watu wameweza kuja hapa, wote wakijulikana kama wale wahudumu wa afya katika maeneo fiche huko ndani. Ukianza tu kwa kujitaja ndugu, tuambie pengine changamoto zipi mnapitia katika hali hiyo ya kuweza kuelimisha wakazi wenyeji kuhakikisha tu kwamba kila mtoto ameweza kupata shindano hii muhimu.
Naam, naitwa Boaz Okoth. Mimi ni community health volunteer hapa Kivumbini Ward. Changamoto zenye tumepata wakati tulikuwa tuna tangaza wazazi wakuje because tuna launch hii vaccine ambayo ni HPV. Wengine hawakujua hiyo chanjo ni ya nini, wengine wauliza sisi hatujajua, but tulikuwa tuambia hiyo ndio tunataka ku launch dawa hii vaccine so that watoto wote wale wenye wako na miaka 10 waje na wapewe chanjo. Hizo ndio changamoto ambazo tulikuwa tunapita.
Asante sana. Haya, mlivyosikia hao tu ni baadhi ya wale niseme tu maafisa wanaosimamia chanjo hii katika eneo hili ndogo la Nakuru mjini, wakiweza tu kuhakikisha kwamba kila mtoto ameweza kupata shindano hiyo muhimu ambayo itaweza tu kuhakikisha kwamba hakuna anayepatwa na ile saratani ya njia ya uzazi katika siku zao za hapo baadaye.